Haya, Wakikuyu nyinyi umetuzoea sana. Hata kama itabidi ni vita ni vita. Nyinyi Wakikuyu umezoea Wajaluo sana. Na tumewanyamazia sana, sana, umetuzoea sana. Wakati Raila Amolo Odinga anatafuta kura, unamtukana, unamkejeli, unafanya madharau zote. Unachagua mtu ambao nyinyi unapenda. Unachagua mtu ambao ni kabila yenu. Sawa. Hawa wakishaingia kwa serikali wanafanya kazi. Mambo imeenda mrama, mambo imeenda mbaya, mambo imeenda nini? Unaanza tena kutoka Raila. Unaenda tena kuongea juu ya Raila vibaya. Tena unaanza kublame Raila. Nyinyi umezoea sana Kikuyu. Si uongo. Hata kama ni vita sasa itakuwa vita. Wacha hii kitu nichukue personal. Let me take it to personal. Nyinyi umetuzoea Kikuyu. 100% umetuzoea Kikuyu. Sijawahi sikia Wakale pale yote wanatukana sisi. Kama mtu au wameshachagua hiyo serikali imeingia imefanya vibaya. Sijaona pale Wakale na blame sisi. Lakini nyinyi Kikuyu mnatublame, mnatutukana kitu ambao sisi hatuko ndani. Umetuzoea sana. Na sisi tu majirani zenyu, sisi hatuishi karibu na yenyu, hatuna mpaka na nyinyi. Umezoea sana Kikuyu. 100% umetuzoea. Wacha hii kitu nichukue personal. Wajaka, wake up. Hawa Kikuyu wametuzoea sana, sana. Hata kama ni vita, sasa hii vita itabidi itembee. Umetuzoea sana. Ulichagua Ruto na Gachagua. Wakaongoza vibaya, wao wanaongoza vizuri. Una blame Raila, una blame Raju. Unatublame wapi? Si nyinyi mlichagua mtu nataka. Raila amesimama mara ngapi kwa hii Kenya? Sasa amesimama mara tano, mara sita, mara 10. Si unamkataa kumvote? Alafu kitu ikishafanyika kwa serikali unamblame, unamblame, unamblame. Si blame MP wako, si blame watu ulichagua, si blame mababu zenyu, si blame manyanya zenu, si blame mama yenu. Kwa nini unakuja kublame sisi Wajaluo? Kwa nini unakuja kublame kiongozi wetu? Wewe umeshaziona tukiblame nyinyi. Sisi tuna blame hao watu mmekosa kufanya kazi. Hii ni ujinga yenu unaleta hapa. Umetuzoea sana Kikuyu. Umetuzoea sana Kikuyu. Umetuzoea sana Kikuyu. Umetuzoea sana Kikuyu. Umetuzoea sana, umekuja sana. Haiwa, angalia hii video.
Kama Raila Amolo Odinga, na mnajua ile yote ametupitisha e thĩinĩ wa thirikari. Na ndĩ mbere ya Ngai haha nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ahoera Raila tũkĩre tũkore ndarĩ ho. Gũtirĩ ona mũkũrinũ wĩ haha. Ona mũkũrinũ wĩ haha anahoya tũkĩre tũkore Raila Amolo Odinga ndarĩ kuo. Kama sasa Raila Amolo Odinga ako ndani ya serikali, ni makosa gani Riggy G amefanya? Na si ndani ya serikali, amegawiwa, amegawiwa. Uhuru nĩ kũgeithania mageithanĩtie na akĩingĩra marute wĩra, lakini hakuna serikali alimgawia. Saa hii Raila ako ndani na amegawiwa viti. Rigathi Gachagua awachanwe na yeye. Alichaguliwa na mwananchi, agojewe miaka 5 afanye kazi yake, turudi kwenu mseme kama ako sawa au hayuko sawa. Ti acio marekĩrithia signature na amwe nginya ground matirĩ makinya kuma hĩndĩ ya emergency. Shame on them.
I hope mmesikia ule mama vile ameongea, vile amesema, zote umesikia. Siwezi rudia bila one by one. Ndio nawaambia hao watu wametuzoea sana. Hii Mount Kenya, milima hiyo umetuzoea sana. Sasa hii wana blame Raila Amolo Odinga kwa nini? Riggy G kupichiwa. Sasa hii wana blame Raila Amolo Odinga kwa airport kuuzwa. Sasa hii wana blame Raila Amolo Odinga kwa maisha imepanda. Na hao walichagua Ruto na Riggy G. Na hao wanakosana wenyewe kwa wenyewe. Kama Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali, kwani serikali ni mama yake asiingie? Kwani serikali ni nyumba yake asiingie? Kama ingia serikali kutumia akili yake, kutumia backdoor, kutumia njia zote, wewe nani amekuzuia kutoka au kuingia? Wewe pia unaweza toka kutumia njia nyingine, wewe unaweza ingia kutoka. Nyinyi umetuzoea sana. Sijasikia ukiblame Wakale ambao wanawafukuza kwa serikali. Sijasikia ukiblame Wakale ambao wanauza airport. Sijasikia ukiblame Wakale ambao wanapea maisha imepanda. Kwa sababu hao ndio wanaongoza sasa hii, mtu wao ndio anaongoza sasa hii. Kwa nini una blame huyu mzee? Huyu mzee akinyamaza ni mbaya. Huyu mzee akiongea ni mbaya. Nyinyi unataka aje? Unataka aje? Unataka vita au unataka aje? Tuambieni nyinyi wa Kikuyu Mount Kenya. Usijifiche fiche hapa. Unajificha nyuma ya Raila. Kama unataka vita nyinyi semeni. Tufungueni vita, kila watu waheshimiane. Hata Rwanda wale waliheshimiana. Sasa hii hiyo mambo iliisha. Kama ni vita unataka, semeni vita unataka, watu waheshimiane. Hizo maneno iishe. Si mambo tutakuwa tunagombana hapa kama wanawake saa yote. Haitasaidia. Nyinyi watu wa Mount Kenya umetuzoea sana.
Hatutakuwa tunagombana hapa kama wanawake. Hatutakuwa tunabishana hapa kama wanawake. Hatutakuwa tunatukanana hapa kama wanawake. Kama ni vita semeni nyinyi watu Mount Kenya. Umezidi sana. Umezidi tukublame sana. Kila serikali unatublame na serikali nyinyi ndio inachagua ama serikali. Tangu Kenya pata uhuru mpaka sasa hii ni nyinyi tribe mbili ndio mmeongoza. Kikuyu na Wakale. Na maisha ya Kenya zote imeharibia juu Kikuyu na Wakale. Una blame Raila kwa hiyo serikali, kwa hii serikali, kwa hii serikali kwa sababu ameingia. Kwani akiingia huko anawashikianga panga au anashikanga bunduki akiingia huko? So unamuingiza tu na roho safi. Kama ni vita nyinyi unataka Kikuyu semeni kwa sababu umetuzoea sana. Na nimesema umetuzoea sana. Hii mdomo yenu umetuzoea sana.